Heri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu taabuni, mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu.
Haleluya, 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 mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Bwana amenipa neema tena nipate kuja kusema nawe maneno mawili matatu kwa habari ya kusudi la milele ambalo Bwana ametubariki nalo na kutusaidia nalo. Hata sasa tumekuwa tuko mbele yako kwa namna moja au nyingine, na tuna uwezo wa kumshuhudia Kristo kwamba ni Mungu aliyetusaidia, ni Mungu ambaye ni faraja yetu, ni Mungu ambaye ni makimbilio yetu. Na ni kweli kwamba ziko nyakati ambazo anaweza akaonekana ni kama ameuficha uso wake, ni kama haonekani, lakini bado anakuwa ni Mungu mwema. Nitumie nafasi hii kuzungumza nawe maneno mawili matatu kwamba tunaendelea na Mungu ambaye kana kwamba ni Mungu tuliye na mashaka naye. Tunaendelea na Mungu ambaye ni kama vile ni Mungu ambaye tunabahatisha bahatisha, tuna uhakika naye. Watu wanasema Mungu gani huyo? Yaani Mungu angetakiwa aonekane kwa nguvu na uwezo, aonekane kwa ishara na maajabu. Kwani mnaendelea kuomba Mungu? Na wakati mwingine shetani ana uwezo wa kuanzisha mawazo kwamba mbona kwa Mungu ni kama mmetafuta maisha ambayo mmejipalia makaa. Nyie wala mwabudu Mungu, mnapigwa na Mungu nyie. Vijana wa mtaani wakitaka kukejeli wanakwambia
Heri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu taabuni, mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu.
kwamba unajua wewe unajisumbua sana ya maisha unayoishi. Unaishi maisha ya kujibana, hauzini wenzako, tunazini tunavyotaka. Alafu sio ukifika kule mbinguni si ndio utakao kufungulia geti la kuingilia mbinguni. Wanacheka, naambia okay, anyway, hata kama mtanifungulia geti, mimi kama mimi siko tayari kuishi maisha kama hayo, kwa sababu mwisho yote dhambi itakuchafua, utake usitake. Dhambi yenyewe hata ukijiweka offline au ukajiweka airplane mode, ukajizima data, baada ya kuifanya lazima utajikuta uko kwenye hali mbaya. Ndio maana wengi wanaotenda dhambi wanatenda kwa kujivuruga, na kitendo cha wao kuendelea kufanya dhambi wanaendelea kufanya kwa kujivuruga. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mungu tunaendelea naye ni kama ni Mungu fulani wa kupapasa, lakini Biblia hii tunayosoma ni Biblia ambayo watu waliendelea na Mungu aina hiyo. Bwana nikusomee mahali kidogo, ili ujue kwamba watu waliendelea na Mungu wa aina kama hiyo. Hawakuendelea na Mungu tu ambaye nyakati zote alionekana kufanya, kuwatetea, kuwapigania sawa na wao walivyokuwa wanataka. Hapana. Katika Warumi 5 anasema hivi, sikia ya maandiko yanavyosema. Warumi 5 mstari ngapi? Nianzie wa 3 hapa. Wala sivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua kwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayarishi, yani tumaini halioni aibu, tumaini haliaibishi.
Tumaini. Tumaini, kwa sababu anasema kazi ya dhiki ni kuleta saburi, kusubiri, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, kungoja Mungu kwa tumaini, kwa kumbukumbu za Mungu aliwahi kufanya nini. Tumaini. Na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Nikitoka hapo nikusomee tena kitabu kingine katika Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, ngoja nisome Wakorinto wa kwanza, ni Wakorinto wa pili 4. Anasema hivi, Wakorinto wa pili 4 mstari wa 7 nianzie. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Mstari wa 8, pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, shaka tunaona, tunapata mashaka juu ya Mungu tuliyembeba, tunapata mashaka juu ya uwezo wake. Japokuwa ziko nyakati tukikumbuka habari za ule uwezo ulivyobadili miili yetu, yale mashaka yale yanapotea, yale mashaka yanapotea. Sema ni Mungu mwenye uwezo sana. Twaona shaka bali hatukati tamaa, twaudhiwa bali hatuachwi. Sikia hii, twaudhiwa manake wako watu, ziko mamlaka za dunia ambazo zinatuudhi, hatuachwi na nani? Mungu anaendelea kutushika katika yeye, katika neema yake, katika nguvu zake za milele, katika pendo. Sasa mimi nikwambie, ziko nyakati unaendelea mbele na Mungu, si kwa kuwa ni kwa ufanisi mkubwa wa huyo Mungu unaendelea naye, hapana. Ziko nyakati unaendelea mbele na Mungu kwa Mungu anakuwa ametushika kwa wingi wa pendo lake la milele. Twatupwa chini bali hatuangamizwi. Siku zote tutachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Tunaendelea na tutaendelea na Mungu katika mazingira ambayo huenda ziko nyakati tutachekwa, tutaonekana kwa kweli mnaendelea na Mungu dhaifu sana, lakini tunajaribu kuona. Kwa mfano leo hii tukasema Mungu kwetu, Yesu kwetu ni rafiki, ila ni rafiki ambaye ni kama haonekani kila mazingira kutusaidia. Just imagine rafiki gani ambaye wewe uko naye labda ndio kwenye kila mazingira huwa anakusaidia, na huyo rafiki ana uwezo gani? Utagundua Mungu pekee ambaye mwimba tenzi anasema yupweke, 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 yupweke. Hata kama kuna wakati ataonekana hajatusaidia kama tulivyotegemea, lakini bado yupweke, rafiki wa pekee, pozi wa karibu, tetezi wetu. Ni kweli tunaendelea naye katika mazingira ambayo wakati mwingine anasema bwana, kama kwa Mungu tulivyoanza kuabudu Mungu ndo tulianza kuwa tunachokonoa chokonoa mambo ya kupelekea tuwe ni watu wa kuishi mioyo juu juu, lakini mwisho yote unakuja kuona hata walio nje na Mungu si kana kwamba ndo wana unafuu, wao wenyewe wanataabika, wao wenyewe mawazo yanakwambia hata kama ni anajizini, ila ni out of his or her control, hawezi kujicontrol, lakini yuko kiukweli niwaambie kwamba sisi tuliopata neema ya kuonja kipawa hichi cha Kristo Yesu tuendelee nacho katika kila mazingira. Kuna haja ya kuzimia moyo, hakuna haja ya kusinzia. Kama ni kuomba, tuendelee kuomba sana. Kama ni kufunga, tuendelee kufunga mno. Kama ni kufanya ibada, kukesha, tuendelee kutafuta. Wokovu wa Mungu unapatikana katika kuendelea kumngoja. Na mimi naamini ya kwamba katika kuendelea kumngoja, hata kama wokovu wake utapatikana, tutamaliza tukiwa na misho yenye sifa njema kuliko misho ambayo tungekuwa wavuta bangi, tungekuwa malaya, tungekuwa tumeshajaza mimba mabinti za watu. Ingekuwa ni misho yenye aibu, ingekuwa ni misho tu ya kusema bwana yule bwana alikuwa anaangalia picha za uchi, alikuwa anaiba ulanzi wa watu.
Ulanzi wengine mnaweza mkawa mjui ni pombe fulani za kienyeji. Wakati tunasoma na kunywa pombe, tulikuwa tunaiba pombe za watu, iba ulanzi, iba mayai, iba mboga, yani iba. Ni sifa ambazo tungekufa tukiwa tuna sifa mbaya sana. Mungu hata kama hajaonekana, lakini ndiye Mungu ambaye Paulo anasema huyu ni Mungu atufarijie katika dhiki zetu zote. Tumaini letu sasa halijabaki katika miili yetu, bali katika Mungu awezaye kuwafufua wafu. Nikutakie neema ya Kristo Yesu Bwana, na akupe neema sana ya kuzidi kuendelea naye katika kila mazingira, kwa damu na uwezo uliomo ndani ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu.